Keep that in mind. Every time mwanamke unapenda pombe itakuletea vitu tatu. It's either aibu, magonjwa, because wakati umelewa people will take advantage of you, especially men watakutumia vibaya sana, and also kifo. So guys, it seems like hizi topic za wasichana kumalizwa juu ya tamaa, greedy ama whatever, it seems like hizi topics hatuachi kuziongelelea very soon. It seems like ishakuwa sasa like a daily topic, eh? Because sahi wasichana ni kama every time you try to advise them, every time you try to tell them something important, it's like wanakuanga hivi. Ongea ukichoka uende. It's like these girls wanakuanga hivi every time someone tries to talk to them. Hatujatoka hata kwa story ya Connie Githinji, Consolata, no. Hata haijaisha siku kadhaa, hata wiki bado haijaisha. Now today we are going to talk about Mercy Kimani ambaye amekufa kwa same same way. Okay? Ambaye amekufa kifo ingine ingeavoidiwa if only someone angejieka na dignity zake na heshima zake na zile maadvice zote wazazi wanalea watoto nazo. All is it that wazazi hatu advise our kids enough ama kunaenda aje? Mercy akatoka kanisa na mamake. After kutoka church, Mercy akapokea a call from one of her friends. Kupokea call, akaitwa club inaitwa The Tunnel Nairobi. Aende wapi? Wakapati. And then they later, after the party, waende kusherekea birthday party of her friends. Na hakuwa anajua huyu rafiki kama ako na party ama ako na birthday. You know, if you are my friend, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Your plans nitajua rafiki yangu fulani ako na birthday siku fulani and I love to attend, nitafute gift and all that. But in Mercy's case it was something different. Aliitwa kwa bar. Ametoka kanisa. Unaona venye shetani anachanganya hawa wasichana juu ya tamaa tamaa mingi. Ametoka kwa kanisa kukula neno la Mungu, ameenda kwa bar kumeza makali. You are trying to mix. Ufalme wa mbingu unauchanganya na ufalme wa giza. Hizi falme mbili haziwezi endana, haziwezi enda pamoja. Haziwezi ingiana pamoja. So Mercy ametoka kanisa akaenda Club Tunnel, The Tunnel, whatever, kupati. After kupati party, nobody knows what happened. Ulienda aje? Nobody knows. Mercy amepatikana kwa hiyo club nje, tortured, ameumizwa. Si torture kidogo kidogo, ni torture deep deep. Alikuwa anajaribu kumalizwa, ni kama ni venye waliona huyu roho yake ni strong akufia hapa, acha tumtupe pale nje aende akafie mbele. Alikuwa tortured. These friends walikuwa wapi? Nowhere to be found. Walienda tu wakampea pombe and wakaanza kutorture huyo msichana. Kidogo kidogo msichana anajaribu kuokolewa maisha yake, akapoteza maisha yake because she was badly badly injured and tortured. Akapoteza maisha yake. Wewe kama msichana mdogo, and I'll talk this about myself. Mimi saa hii nakaanga kwa nyumba. Okay? Niko kwa nyumba. Mimi if I'm not going to do a shopping, I'm not going to buy, like sina anything to go to kwenda kufanya outside, ni ngumu sana unione nje. Mambo na marafiki sina. And hiyo tu peke yake imenisave from a lot of things. Do you also know, we kama msichana mdogo, I know you are very hot, eh? Your blood is boiling and all that. Do you know that kukaa peke yako ama kuchoose your friends, to choose the kind of friends you can have, inaweza save your life from many many. Inaweza save your life. Mtoto mwenye inasemekana alitoka kanisa na mamake, ni kumaanisha mamake amemlea vizuri sana. In this one tusijudge mamake. Mercy Kimani's mother, that woman tried to be a good mother.
Hadi akapeleka mtoto kwa kanisa. I'm sure alienda kwa kanisa by force. She was a good mother hadi akapeleka mtoto wake kwa kanisa, lakini mtoto wake bado akachoose zile mastarehe starehe na raha na ulevi and all that, yenye iliend life yake very short. Bado yuyu nyinyi watu mtakuja mseme kwamba wasichana wetu hawapotei juu ya kukosa masikio ama kukosa kusikia ama juu ya greed ama juu ya tamaa mingi mingi. Bado mtaignore hiyo. Mercy aliitwa bash, akasikia ye kuna pombe za bure, acha niende. Ni club ni the tunnel. Hiyo club ni smart sana. Ni kubwa, ni mzuri. Yani kwa akili yake akajiambia mambo mingi, katamaa kakamuingia. The spirit of tamaa ikamkoroga akili. Nimeitiwa pombe ya bure, hiyo ni sherehe, nimeitiwa bure. Acha nidanganye mamu nimeenda hapa nje kununua kitu na nichomoke niende. Na hivyo ndo alienda bila kurudi. Hivyo ndo alienda bila kurudi. And let me tell you, mi naonanga watu wakilewa wakikunywa, watu kunywa. And I'm going to talk about this mimi kama mtu mwenye hata pombe sijaionja. Since niligrow kwa family za watu wengi, tuligrow kwa family za pombe, and because of that ambapo mababa zetu walikuwa wa pombe, and because of that for me ilifanya nikachukia anything to do with pombe, anything to do with mtu wa pombe, I hate that. Nachukia anything to do with pombe. And nasemanga hii kitu repeatedly. Pombe, I will not talk about men because sometimes men unaweza pata mwanamke who still cares and loves you, she will protect you, hata ukianguka kwa mtaro atakuja akubebe yani akuprotect. I'll talk about ladies. Pombe kwa mwanamke ni hasara. Pombe kwa mwanamke ni hasara. Zunguka hivi ukiuliza a lot of women wenye wako na maukimwi leo hii, ask them, ulipata aje hii ugonjwa? She was drunk and someone took advantage of her. Ni hasara. Utapata mwanamke mwingine kama mwenye niliona wa street. Watoto wangu nazaanga wakipotea, how do you lose them? Wanapoteanga aje? Huwa nalewa, nalala, mtu anachukua watoto wangu. Pombe kwa mwanamke ni hasara. Every time wewe kama mwanamke unaingia kwa club, unashika glass hivi unaweka pombe, just know that pombe kwa mwanamke ni hasara. It's either ikuletee magonjwa, aibu ama kifo. Keep that in mind. Every time mwanamke unapenda pombe itakuletea vitu tatu. It's either aibu, magonjwa, because wakati umelewa people will take advantage of you, especially men watakutumia vibaya sana, and also kifo. So if only Mercy angekaa kwa nyumba, hii kifo ingempata. Na ndo nikianza nikasema hii ilikuwa kifo inaweza avoidiwa, but hakuavoid tamaa. Kuna pombe ya bure, shu, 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 shu. Akakimbia akaenda huko. Wasichana mujitume, wasichana mujitume. Sai wale wasichana wanakuanga ma campus, for example, kuna those students unapatanga anauzia wenzake manguo. Utaipata those students wakiwa kwa shida kama hizi. Why? Because every time anapata free time anafikiria tu kwenda wacha nikauze tunguo twangu, I need extra money, I need this. But some of you, you choose kukaa hapo tu ngoje wanaume. Ukisikia tu hivi kuna bash mahali, kuna free beer, eh? Akili yako, naweza enda pale nipate kamzungu, naweza enda pale nipate mtu anirushe kitu, naweza pata nipate mubaba anifanyie hivi na hivi. And because of that we are losing our girls and we'll keep to lose them if you won't change. So we are tired of kubembeleza kubembeleza. Why can't you learn from others? We ni msichana, why can't you learn from others? Unataka kuniambia huyu Mercy hajasikia story yule mwanafunzi mwingine sijui wa Nairobi University bado amekufa in the same way? Walienda party, akarudi, wakaenda birthday, akarudi kwa nyumba kwake and akaanguka kwa balcony juu ya ulevi. You want to tell me huyu msichana hajapatana na hiyo story? Ai jameni, tutawaekea kengele kwa shingo kama zile ng'ombe za Masai. Every time you are walking around, that kengele to be ringing, oh, take care of yourself, protect yourself, whatever. Tutawakumbusha hivyo, tuwapike kama alarm. Wasichana mjipende.
Usikubali upoteze your own life due to something you can avoid, ama juu ya kitu ya bure kabisa. Pombe birthday.